Na Pasaka ilikuwa na vibe sana Deluxe ile Mwanza Club Helvet King Alikiba, na finali yake ilichukua nafasi zaidi kwenye stage kama unavyoshuhudia ni video ambayo and of course imetake over, imechukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni show ya kwake official Alikiba alipofika Deluxe ile Mwanza, lakini wadau walifurahishwa na goma lake la taifa ambalo naenda kwa finali akiwa amemshirikisha BN kutoka pale Plus 254 nchini Kenya. And of course ni vitu vingi sana ambavyo vimezingatiwa kwenye uvaaji, dressing code na maanisha stage, na watu wengi sana walikuwa na vibe. Ilikuwa ni show moja kabambe kabisa kwake Alikiba ambaye amepiga Deluxe ile Mwanza. Lakini jambo ambalo ufahamu nataka nikwambie, Alikiba bana aliulizwa maswali mbalimbali mara tu baada ya kufika Mwanza. Alisema kwamba jambo kubwa zaidi ambalo alikubali kwa wana Mwanza hawajifichi, mapenzi yao ya dhati wanayaonyesha, kwamba kuna watu ambao walimtunza milungula ya kutosha zaidi. Waliuliza wameitoa wapi, wengine wakasema kwamba ni watu kutoka kupiga zao machimbo ya madini kule wakaamua kumtunza. And of course unajua muziki mzuri unajitangaza wenyewe, hautumii nguvu nyingi sana. Finali Takeover ilichukua nafasi zaidi. Bana, mimi nikwambie tu kwamba moja kati ya jambo kabisa ambalo ni kubwa zaidi, kulikuwa na show mbalimbali ambazo zilichukua nafasi zaidi, lakini kwa nini watu walijitokeza kwa official Alikiba, walijazana kinoma noma? Kwa sababu muziki mzuri unaongea, lakini kuna watu ambao pia walijaji kwamba kwa nini ameperform ngoma ya BN ambayo imechukua nafasi zaidi ya ngoma zingine na kuzipa kipaumbele kwa sababu ameshirikishwa. And of course unapokuwa na muziki wawili wamefanya collaboration, kuna vitu ambavyo wanakuwa wamezungumza na management imekubaliana, kwa sababu ngoma ni ya BN. By the last day tulishuhudia BN alifanya interview nchini Tanzania, lakini aliulizwa maswali kwamba ni kwa nini ngoma ya Alikiba imekubalika zaidi kuliko Katam na ngoma zingine ambazo amefanya kama na watu kama kina Diamond Platnumz. Bien alisema kwamba yeye ana ule ubinafsi kwenye muziki kwa sababu anafanya muziki, hataki kugombanishwa na muziki. Kwa hiyo yeye amefanya tu hivyo for love, lakini for the real ameikubali ngoma kwa sababu imeenda viral kinoma noma, na mpaka hivi sasa ukienda pale mjini YouTube kweli kwa show ambayo imepigwa pale Club Helvet kutoka Deluxe ile Mwanza Malaika Beach, na watu walienjoy kinoma noma. And of course hata mbona nisikiliza right now, Pasaka yako ilikuwa na vibe ya kutosha kabisa na ilienda fresh kama ulilipa 20,000 yako, lakini show ilikuwa na hadhi zaidi ya hiyo 20,000 na I mean for real, kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia show ilikuwa ni crazy, yani ilikuwa ni noma, vibe ilikuwa ni la kutosha kwake Alikiba. Bana, drop comment yako wana Rachel no hapa ni News Update Media, stick loud station na mgoba zinema presenter Hima Stopper. Tunazidi kukupa info mob, infotainment ambazo zimezidi kutake over upande wa burudani zaidi.